SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Twenzetu. Njoo. So huku pia tulimwacha Diamond anamhudumu. Sister hajamaliza kabisa. Ah, Diamond yuko slow sana kwenye huduma.
Nipo kwenye huduma. Ah, hujaelewa. Mimi nishafika mbali.
Unajua kwamba Mbosso kashahudumia watu watatu kule.
Ah, sasa boss wewe anajaziwa pale, mimi namaliza dakika 2. So customer success, sema angalia hii hapa, new customer success.
Kwa maana kwamba umeshamaliza kazi.
Irene Frank.
Sister, unajisikiaje kuhudumiwa na Diamond?
Najisikia furaha.
Kama umepigwa na kabaridi hivi kuongea unashindwa.
Yeah.
Ulikuwa unategemea kukutana naye?
Leo. Hapana.
Suppose ulishawahi kuishi kukutana naye?
Yeah.
Ulisema siku nikutana naye utakuja kumwambia nini?
Nakukubali.
Sasa si umwambie, si ndo right time bana, Chip Dangote. Mwambie basi.
Nakukubali mwanangu.
5. Ai! Eh bana. Jamani. Jamani, mimi nimempa offer tiketi bana Wasafi Festival bana. A VIP alafu. Eh?
Hapa.
Jamani. Onesmo. Dada kia pata tiketi ya VIP Wasafi Festival. Irene, inaitwa Irene Frank. Utachukua sawa. Naniliu au ni Jamal?
Haya, sister unapata na tiketi hapa hapa, vitu ambavyo ulikuwa uvitegemei. So unatamani nini kusema?
Namba yako? Chukua namba. Sawa, hata kama
Pata tiketi ya bure ya VIP. Hongera sana.
Asante.
Una nyota.
Ah.
Haya, anachukua na namba uko. Sema Chibu uko too slow mwanangu, too slow sana. Uko slow sana kwenye kufanya kazi.
wewe unashinda kuelewa. Unajua mimi siuzi kiambuzi, mimi kingamuzi na antena. Unaona hapa? Hii package. Mimi nauza package mzigo mzito. Huko nauza kingamuzi kimoja kimoja.
Ukitemana na muziki, ushawahi kufanya kazi kama hii labda ya kuuza uza vitu? Ukitemana nguo.
Ya kompyuta siyafanya. Ile ya kufanya mtaani vitu, shafanya sana. Shauza mitumba, shafanya kazi sheli, nishauza siso.
Hii ni Road to Wasafi Festival na tunaona mnapata nafasi ya kukutana na mashabiki zenu kwa namna tofauti kabisa. Mnakutana na mashabiki zenu lakini pia mnakutana na sponsors wenu kwa namna moja ama nyingine, and mnakutana na mashabiki na kama hivi mnabadilishana mawazo na vitu kama hiyo. Ume experience nini kwenye hivi?
Najifunza vitu kwa sababu nilikuwa sijui kama mtu kumbe anahudumiwa hivi. Kama leo nimekutana na Irene hapa, singekutana naye pasipo ile Wasafi Festival. So nashukuru Wasafi Festival, nashukuru Star Times, nashukuru Wasafi Media, namshukuru kila mtu ambaye anatusupport. Tukitoka hapa tunaenda wapi tumeambiwa? Shule ya Muongozo. Toka shule ya Muongozo pia na vijana wenzetu pia, yote mambo ya Wasafi Festival. Naam.
So tumeona umeingia transmission kwao, lakini pia umekuja kuingia huku ambako kuangalia
86,000.
jinsi Wasafi Festival, jinsi Wasafi TV inavyorushwa kukiwa kuna tatizo hivi na hivi. Hivi tulikuwa unavifahamu?
Of course naifahamu kama MD lakini leo nimeona kwa macho zaidi. Yeah.
Nini cha kuambia washikaji ambao labda tiketi bado hawajanunua wakiwa wanawaza waza kuhusiana na show?
Ambaye hajapata tiketi ni hasara yake, kwa sababu siku hiyo shughuli yake itakuwa ni kubwa. Na kwa mtu akikosa atabaki atahadisiwa, na mimi nitajisikia vibaya mshabiki wangu nyumbani. Kama umekosa tiketi niambie kwa sababu gani. Lakini wewe fika, ukikosa pole yako, si tuna damshi tu.
Jana ulisema tiketi 70% zimeshauzwa mpaka kufikia leo.
Nitachukua ripoti zingine, lakini 70% zimeshaisha. Na sidhani kama unaweza kusema wahamishe waende sehemu nyingine. Na maana watu wengine wanatakiwa wawahi tu. Mtu kama hajapata tiketi yake awahi. Na maki mpaka sasa hivi kiukweli tiketi ndio maana compliment yenyewe atoa moja. Hatuzigai compliment nyingi kwa sababu yani dufu.
Na kwa kawaida watu wanaonaga ile sold out ni kwenye matamasha ambayo yanakuwa indoor na nini, lakini inaonekana kama vile tayari mlikuwa mmetarget watu wenu aina tunahitaji idadi kadhaa, alafu mpaka inatuonyesha jinsi gani mmepata asilimia. So watu wangapi mlikuwa mna target, labda kama tunaweza tukai disclose?
Hilo swala la ndani kidogo kiukweli kuzungumza, ila pale patapasuka. Kwa cha muhimu tu mtu awahi aje kukaa mbele. Na sio takabuza. Siyapokea malipo.
Mtonyo.
Irene, nafikiri kwa mara ya kwanza leo unakutana na Diamond Platnumz.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.